Ruby, kumekuwa na kumeibuka, yani umeisisimua Instagram baada ya jana kuposti picha ya Mose Iyobo na kumtakia siku yake ya kuzaliwa happy birthday. Labda una ukaribu wa kiasi gani na Mose, kwa sababu wengi sana walishtushwa ukaribu wenu?
Unajua, mi nadhani watu wananifahamu ni mtu ambaye sio mtu wa kupenda kuweka kila jambo wazi.
Ndio.
Kwa hiyo Mose Iyobo ni msanii, ni anafanya sanaa ya dancing. Sasa yeye ni msanii mwenzangu tu. Kwa hiyo katika sisi wasanii tunajuana hata kama watu wasipoona huko, lakini lazima wasanii tujuane, na Mose Iyobo naye anajulikana na mimi najulikana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kumtakia mtu heri katika siku yake ya kuzaliwa ni jambo la baraka ambalo mtu yote anaweza kalifanya mwenye moyo mwema. Hivyo basi
Kutokana na caption ambazo uliandika na jinsi ambavyo Mose alijibu, kulionekana labda kama kuna mahusiano fulani, na hapa napo unatuwekaje sawa?
nadhani tuendelee kuangalia kama hayo mahusiano yapo au hayapo. Yeah.
Ila lolote linaweza likatokea,
Ya, lolote linaweza kutokea, kwani Moses ni mwanaume yule, alafu dini moja, Mkristo na mimi Mkristo, kwani kuna ubaya gani?
hakuna ubaya. Halafu ulivyopost ile picha, anti naye aliposti picha akasema ni muda wa kupeleka watu mjini, hashtag ile, alafu akasema ulikuwa wapi siku zote ya mambo nayapenda. Watu wakajumuisha kwamba alikujibu, alafu baadaye na wewe ukaposti picha ukaandika ile ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka, usijisifie unaambia msifie na anayekukimbiza. Kuna uhusiano gani kati ya hizi caption mbili ya anti na yako?
Kwa kweli sioni uhusiano kwa sababu kwanza hizo ni akaunti mbili tofauti. Mimi niko kwenye akaunti yangu na yuko kwenye akaunti yake. Kwa hiyo sioni tatizo.
Huo ni tatizo. Lakini inasemekana kwamba anti naye amekupiga wewe kijembe.
We nawe katika mashamba yote ya kupigana kijembe, hicho nacho ni kijembe? Hapana, sio kweli.
So kweli.
Sijui kama atakuwa kafanya hivyo, kama atakuwa kafanya hivyo basi ni yeye mwenyewe, lakini mimi kama mimi sioni vijembe hapo.
Lakini pia watu Instagram wakadoti wakasema hii itakuwa imependeza zaidi kwamba wewe ukiwa kwa Mose na anti akaendelea kwa Kusah. Wewe mwenyewe umeichukuliaje?
Mimi naona ni sawa. Kwa sababu Mose ni binadamu, ni mwanaume, ana hisia, amekamilika, anajua kuzalisha, shida iko wapi?
Na hamna shida. Leo asubuhi umeamka na ex wako, anamiliki ex wako nani? Amkoleze asipige simu. Watu wakasema inawezekana Kusah anakusumbua sana na anti amtulize, amkoleze asikusumbue.
Sijaelewa bado hapo inahusiana vipi. Sasa ni baba mtoto wangu, that's it. Yeah.
Kuna ujumbe wote ulikuwa unampelekea mtu kwenye wimbo wa ex wangu?
Hapana, sina ujumbe wote unanipelekea mtu, ila wimbo ni mzuri, that's it.
Hakuna ex wako yoyote ambaye anakusumbua labda?
Maisha zangu kusema ukweli, mimi wengi tunaongea vizuri kusema ukweli. Tunaga shida nao, huwa tuna maongezi mazuri, sina usumbufu. Akinipigia sio usumbufu, ni upendo na kuheshimiana. Watu mkiachana kwa heshima au mkawa mna heshima kati yenu, that's it, inakuwa fresh kabisa, mawasiliano yanaruhusiwa.
Lakini majibu ya comment ya Mose aliposti akasema, akaposti na makopa, yani mama yangu wewe ndio moyo wangu. Yani watu wakawa bado wanahisi hapa kuna kitu, wengine wakasema hamna bwana, hiyo ni ngoma tu, wanafanya kiki. Alafu sisi Ruby hatujamzoea na kiki. Hii imekaaje?
Mmoja kaniposti nini, kaandikaje?
Yani kwenye comment ambayo alijibu mama moyo wangu, alafu na makopa kopa yale.
Fresh tu, kwani upendo ni kitu kibaya jamani? Tumeagizwa upendo duniani kwa makopa ya tawale.
Kweli eh?
Yeah.
Halafu Ruby, kuna siku juzi ambapo moto ulishamiri kwa wanawake kuwachoma wanaume, ulipost Insta story ukasema yes ndio, kwa sababu wewe ni design kama ulifurahishwa na kile kitu ambacho wanafanya wanawake, kwa sababu wanaume wamekuwa wakiwasumbua sana. Hivi nini kilikusukuma kile na usio unasikitika kile ambacho kilikuwa kinafanywa kwa wanaume?
Actually sio kitu ambacho nilikisikia, ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana. Alafu ukija ukikaa ukiangalia hivi maumivu ya moyo ni mabaya sana kuliko maumivu ya macho, unajua. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa hapa kuna jambo la kujifunza baina yetu sisi wanawake na wanaume. Iwe mwanaume kaumia, iwe mwanamke kaumia, wote tunatakiwa kujifunza. If you love somebody, mpende, lakini kama mtu humpendi usimpotezee muda, kwa sababu matokeo yake yanakuwaga kama hayo. So vitu kama hivyo Kwa hiyo sikuposti kusupport kilichotokea, niliposti kwa ajili ya watu kujichukulia jambo kama funzo na kujifunza na kujua namna ya kuishi na wapenzi wao.
Sawa, jana birthday mlisherehekea wapi ya Moze?
Tulisherehekea chumbani.
Ewe. Sehemu chumbani kwako ama hotelini ama kwa Moze?
Hayo ni private.
Na kile chumba ulitumia gharama shilingi ngapi kuipamba kama vile?
Sasa mimi nitumie gharama za nini jamani? Kwa Moze, kwani Moze kuna gharama? Si upendo.
Yaani inaonekana kama ni Moze alifanyiwa surprise. Yaani ulimfanyia surprise makopa kule chumbani kule maputo mekundu.
Sasa surprise za Moze jamani ndio zinawafanya taifa muongee jamani, kweli jamani. Kwa hiyo watu wasifanyane surprise. Mbona birthday zipo kila siku za watu?
Ile alikuwa hajui. Ulitumia njia gani mpaka akafika pale hotelini akaona yale ambayo ulimwandalia?
Alisikia raha.
Eti eh? Okay. Na sema hapa imekaa vizuri. Na Moze, ukimzungumzia Moze ni mwanaume wa aina gani tokea umekuwa naye kwa kipindi hichi mpaka ukaamua kutupostia?
Wewe nataka niibiwe asubuhi asubuhi, hebu niache.
Hamna wa kukuibia Ruby, unaonekana ukishika unashikilia kweli kweli.
Moze ni naweza nikasema ni mwanaume mmoja ambaye yani sijui nisemeje, yani katika maisha yangu unajua hata siku moja usiruhusu mpenzi wako ajaribu kuona nje kuna nuru ya kiasi gani. Akiona kule nje tegemee atarudi kwenye giza. So mimi kwangu mimi kusema kweli tangu nimefahamu Moze namuona ni mtu ambaye he's so sweet and he's so kind and ni mtu ambaye hata akikuonyesha upendo wake unafeel kabisa yani kwamba huyu mtu ananipenda. Unajua yani mtu hata ukiangalia picha yake unajiona kama vile uko kwenye penzi fulani hivi, bahari fulani hivi, sijui nielezeje. Lakini Moze ni mtu ambaye namuelewa, nampenda na anajua pia ananipenda. So that's it. Mwingine tumwachie Mungu.
Jana wakati aliposti akasema nilikuwa nachelewa wapi mpuuzi mimi. Yaani ni kwamba akakutana na vitu kwako ambavyo hakuwahi kuvitegemea au hakuwahi kuvipata sehemu yoyote. Labda kwa upande wako ushawahi umekutana na vitu kwa Moze ambavyo hujawahi kuvipata sehemu yoyote ulikotoka mpaka umevikuta kwa Moze tu?
Saizi yangu.
Eh? Kila kitu. Lakini kuna interview alikusa alisema kwamba hawezi kumwacha Ruby kwa sababu Ruby ukimkosea muda huo huo tu anakusema halafu yanaisha. Sawa. Lakini sasa sijui alikwama wapi mpaka akaondoka.
Hayo siyakumbuki maana yashapita.
Eti eh? Na baadhi ya watu kwenye Instagram jana niliona comment wakasema huyo mmoja atamshinda kwa sababu Kusah na Ruby alikuwa anamsumbua mpaka wakawa wanapigana mtaani hadi kutolewa vitu nje wakahama. Hii nao ina ukweli kiasi gani?
Haina ukweli. Alafu mimi na huyo mtu nimemzungumzia yani alishapita. Kwa hiyo sina hata kimoja ninachokikumbuka sasa hivi. Ukiniuliza hata sina cha kukujibu.
Labda ukimwangalia mtoto tu.
Ningemwangalia mtoto najiona mie.
Hata babake umuone.
Sasa nimuone vipi?
Lakini si anamhudumia, anamfuata, wanatoka, wanatembea.
Moze anatosha.
He. Hivi Moze anataka umzalia watoto wangapi labda Mungu akijalia plani zako?
Hiyo ni mipango yetu. Ya Mungu akijalia mwenyewe. Siwezi nikasema kwa sababu mtoto ni baraka. Wanakwambia wazazi zaeni wagumba wacheze ngoma.
Okay, una kipi cha kumwambia sasa Moze cha mwisho ambacho vingi ushamwambia? Unamwambiaje?
Nataka tu nimwambie kwamba nilipokea simu asubuhi ya familia, lakini sijataka kumwambia direct. So naweza tu nikamwambia hapa, baba anampenda sana, anamtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa and aendelee kuwa kijana mwema mwenye kumpenda Mungu na kupenda watu. Basi
Vipi yoyote ambaye atajiandaa kutaka mashambulizi na wewe kwa sababu unaonekana penzi umekuja nalo kwa grade ya juu, unamwambiaje?
anakaribishwa ulingoni.
Uko tayari kushindana?
Kushindana na nani?
Atakaye kuja kufanya labda kutaka mashindano, inawezekana pengine kuna wadada ambao wanahisi Moze ni wa kwao, alafu wanahisi Ruby tayari ameshamchukua, sasa wakawa wanataka mashindano na wewe.
Kiufupi na wakaangia mbuyu mwenye meno atakuja.
Ruby wewe unajiamini?
Yaani ni yake kaka jamani.
Kuna wenzako walimaliza maneno alafu baadaye wakaachika Ruby.
Sasa kwani kuachika kitu gani?
Kitu gani kuachika? Wewe hujawahi kuachika?
Mimi nishawahi.
Sasa
Haya bana, mimi nikuache upumzike uendelee na haba. Nitawatafuta kuja kuwatembelea na Moze.
tutakukaribisha kwenye baby shower, usijali.
Mungu wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia una mimba nyingine?
Kwa heri, niache.